Kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye amehudumu katika semina. Kazi kubwa imefanyika katika ulimwengu wa roho. Makofi na vigelegele. Mshike jirani yako, mwambie kazi yako njema. Tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa kipekee sana kwa vile alivyotutia nguvu, akatupa ujasiri kuendesha shughuli zote za maelfu ya watu bila vifo wala tatizo lingine. Kama nilivyosema, tumekuwa na wageni ambao tulikuwa tumesema habari za mchungaji wa Kongo kwamba yuko njiani, bahati mbaya amefika, semina inaisha, amefika Jumatatu usiku. Kwa hiyo lakini si haba, akasema lazima nionane na baba askofu na niwepo kanisani, na leo yupo katikati yetu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mchungaji wetu Uvira, simama. Aha. Njoo tu. Amesafiri mtumishi wa Mungu huyu, amesafiri mchana na usiku kwenye maji siku 4, hakati tamaa, ni shujaa, ni hodari. Na aliazimia kwamba lazima aweko hapa, iwe isiwe. Kwa hiyo pamoja na vikwazo alivyokutana navyo, ameingia Burundi, karudishwa, karudi tena, kaanza na moja, lakini hatimaye ameshinda. Leo yupo katikati yetu. Kwa hiyo karibu sana mchungaji. Sasa wewe mic unaweka nyuma huko kweli? Huyu umemleta wa nini hapa? Hajui kinachoendelea. Mlete watu ambao wako smart kichwani. Mic inabidi awe nayo huyu. Hebu mkabidhi alafu ukae pembeni. Naona ufai. Utakuwa umshikia hapo. Karibu sana mchungaji.
Asante baba mchungaji.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo hii ndio kanisa la Kanaani Bible Church Karagwe. Ulikuwa unatutazama kwa YouTube, leo upo katikati yetu na hii ni ibada katikati ya wiki. Na mtumishi huyu alituona kwa YouTube akiwa Uvira, akiwa Bukavu, Kongo. Kwa hiyo akawa amepigiwa simu na mchungaji wetu wa Houston kule Texas. Akaunganishwa kutokea hapo, akatupata, akasema nimependa the way wanavyohubiri, wanavyovaa, na mimi nataka kuhubiri kweli hii, niungane na mtumishi huyu. Hatimaye baada ya mawasiliano tukampokea, tukamkaribisha, na semina hii tukamwambia aweko. Kwa hiyo ndio akatia jitihada. Kanisa limeshaanza Bukavu, tuna Kanaani Bible Church Bukavu.
Amen, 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 amen.
Na sio kwamba linaenda kuanza, limeshaanza. Ana watu zaidi ya 20 na wanatamani kuvaa kama mnavyovaa, kuimba kama mnavyoimba. Mnajua Wakongo ni watu wa sebene na kukata viuno kwa sana tu. Kwa hiyo sasa, lakini alipoona hii akawa attracted na jinsi tunavyoimba, tukiwa tumesimama tunamsifu Mungu katika uzuri wa utakatifu. Kwa hiyo akalazimika kufundisha hivi hivi tunavyofundisha, kuisimamia kweli hii. Na kwa hiyo amesafiri karibu wiki nzima kwenye maji, dhoruba ikipiga wanapaki, lakini yumo tu, yumo tu.
Akasema mpaka tuonane baba askofu, nataka kuanzisha, ninataka tuonane ili nikupe mwaliko wa kuja Bukavu. Kwa hiyo Kanani hiyo Bukavu. Hiyo Bukavu. Wangapi wanamfurahia mtumishi wa Bwana hapa? Haleluya. Basi baba mchungaji, zungumza machache na watu hawa. Karibu.
Bwana asifiwe watoto wa Bwana. Haleluya. Kweli ninakuwa na furaha sana.
Jina lako na uko wapi?
Aha. Vizuri sana baba mchungaji.
Sogeza mic kwenye mdomo kama mimi.
Kama vile baba mchungaji askofu amesema, kwa majina ninaitwa Pastor Elia Kushombire Elvis. Mimi ni bwana wa mke mmoja na watoto wawili hasa. Kama vile baba askofu alivyosema hapo mbeleni, kweli tumepata hii neema, nasema ni neema kumupata baba askofu kwenye mtandao badala ya kuhojiana na ndugu ambaye inaonekana kwenye nchi ya Amerika. Tumeamua kuanza hii huduma kwenye nchi ya Kongo. Amen. Amen. Tulipoanza ilikuwa bado kujua baba askofu, ila nilikuwa nikimsikia kupitia ndugu huyo. Alafu ilinibidi nikaombe anwani ya baba askofu. Nilipoiomba nani nimtafuta kwenye mtandao, nilimuona akiwa akihudumia mkutano mmoja ambao uko ngambo ya Kagera. Alafu nilipompata huko nilisikia namna anavyohubiri, namna anavyofanya kazi ya Mungu ilinivutia zaidi. Na ni hapo nilipokamata uamuzi ya kusema ni lazima hii huduma ionekane kwenye nchi ya Kongo. Na Mungu amesaidia, tumeanza hiyo huduma tayari. Tumekuwa na miezi labda 9 hivi sasa tumeanza huduma, na nilisikia hamu ya kufika hapa nije nikaonane na baba askofu. Alafu nilipopata mwaliko, unajua kuwa mambo ya corona inaleta tatizo ulimwenguni pote, hasa nchi ya Kongo wametufungia ndani, hamna kutoka. Nilipoona mwaliko nikasema ni lazima nikafikie, ni lazima nikafikie. Na ni hapo nilipokamata uamuzi wa kusema nije nikaone baba askofu. Ijapokuwa kulikuwa vikwazo mingi sana, kulikuwa vikwazo mingi tena sana. Niliamua kupitia Bujumbura, kwani Rwanda mlikuwa njia. Alafu nilipofika mpakani kulikuwa na vikwazo fulani. Alafu watu wa migrate wakanirudisha Kongo. Nikaamua kurudi kupita kwenye nchi na kwenye mji wa Uvira sasa. Nilipofika Uvira kulionekana usumbufu fulani, lakini baada ya siku tatu nipo Uvira, kulionekana mpangilio fulani wa boti kuondoka kwenda Tanzania. Ilikuwa siku ya tatu, sijui mnaongeaje kwenye Swahili safi ya huku. Alafu jioni nikaingia kwenye boti.
Ili nikaondoke nije Tanzania ni kwenye mkutano.
Sogeza kidogo mic kwenye mdomo, mic.
Aha, asante baba. Hiyo jioni ya siku ya tatu nikaonekana nikiwa kwenye boti hasa nakuja Tanzania.
Acha baba.
Changamoto nilikutana nayo, Zorube kaingia. Tuliamua kuondoka jioni, lakini Zorube ilitupika hadi tukafika siku ya Mungu Jumapili, ndo tukakuwa tunaonekana kwenye bandari ya Kigoma. Ijapokuwa zoruba tulipitia mawimbi, lakini Mungu alionekana akiwa upande wetu. Amen. Nilikuwa nimeamua, ni kama vile mtoto ambaye anayemtafuta mama. Ilibidi nione mama, nijisikie furaha kwa karibu na mama, anikumbatie, nisikie furaha ya mzazi. Ndio nilikuwa nikiwa nayo. Na nilipomwona kweli ilikuwa furaha sana. Ilikuwa furaha sana kweli. Na wakati napojiona niko katikati ya wana wa Kanani Bible Church, nasikia niko na furaha kubwa. Amen, amen, amen. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyotuneemisha kufika na kuanza huduma hii ya Kanani Bible Church. Ila naomba mchungaji askofu mkanisomee Isaya sura 61. Isaya 61.
Soma.
Hapo utaelewa namna gani tumeitwa na namna gani tunafanya kazi ya Mungu huko nchini Kongo. Bwana wabariki.
Isaya 61 mstari wa ngapi?
61.
Isaya 61 mstari
Na wa kwanza shuka.
wa kwanza kuendelea.
Naam.
Kuna mic huko nyingi, nataka iingie kule kwenye mic.
Yeah. Yes. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Amen.
Asante sana. Tunakushukuru sana baba mchungaji, ubarikiwe sana.
Asante baba.
Hebu piga picha hapa wewe. Yuko wapi mpiga picha? Hii ni Kanani Bukavu. Aha. Aha. Haya, barikiwe sana. Asante. Amen. Asante. Kwa hiyo Kanani tayari tuna tawi Bukavu, tumeshaingia Kongo. Na wakati naongea naye anasema mwezi wa 12 atakuja na watu 5. Kwa hiyo baada ya hapo huenda wakazidi, lakini tutapanga naye namna ya sisi kwenda Bukavu. Uko tayari kwenda Bukavu? Uko tayari kwenda Kongo? Kanani hiyo Kongo, hiyo Bukavu. Haleluya. Na wale mnaotutazama kwa YouTube wa Kongo, wa Bembe, wa Furero, Na watu gani wale wengine? Kuna Wabembe, Wafurero na watu gani? Kuna Wabembe, Wafurero na watu gani wengine? Kabila, Walingala, alafu nyingine Warega, Wamoshi, Wabushi, Wamushi. Kalemie kuna watu gani? Kalemie. Inawezekana speaker iongee ile labda. Wabembe. Bukavu kuna watu gani? Kuna kabila nyingi. Hebu taja mbili tatu. Ngoja. Walingala, Waruba, Waswahili, Wamushi, Wabembe, Wafurero, Wavira, Warega. Basi mpelekee taarifa Bishop, anakuja kwa Warega hao. Haleluya. Semina ilikuwa moto, usema imekuta dunia imepigwa na kirusi cha corona. Lakini otherwise tungekuwa tuna wageni wengi Kanani kila kona, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, nchi za Amerika, Canada, Australia, Uingereza, ikiwemo England, Belgium, Ujerumani, Uholanzi na kadhalika. Lakini ukienda Muscat, Omani, ukienda Saudi Arabia, bado tuna watu wanatufuatilia sana sana, wanyenyekevu akina Asile wanatia bidii kufanya kazi ya Bwana pamoja na Bishop Robert, wakichangia kila kinachochangwa hapa, wanajitahidi kuona na wao wanakuwa part au sehemu ya utumishi wa Kanani Bible Church. Nilikuwa naongea mchana jana jioni na mama mmoja kutoka sehemu ya Idaho. Mama yule baada ya maombezi alifunguliwa wa kizungu na karibu familia nzima wameomba sana mahubiri haya tuyaweke katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo niko kwenye mchakato, bado naendelea kuchakata nione mtu gani tunaweza kufanya naye kazi vizuri ili tuone ukweli huu unapita vizuri, unapenya vizuri. Tunataka kwenda kimataifa zaidi. Na nafikiri kwa mchakato uliopo watu wengi wametoa maoni na kusema, baba usichelewe kwenda mahubiri kuyapeleka kwa Kiingereza ili tuwafikie watu kule. Mama yule anaitwa Penina analia, anasema baba fanya hivyo ili hii kweli na wazungu nao waisikie kwa lugha hiyo. Sisi tunaweza kuhubiri na kuwatumia clip na kuwafuatilia. Huyu mama yeye anafuatilia wazungu tu, anao watatu mpaka sasa, na kanisa litaenda kuanza kule Idaho. Kwa hiyo tunao Kanani wako watu serious kabisa kufanya kazi na Bishop Robert kwa nguvu zao zote, akina Jack kule Australia, Bisochi na wengine, Fifi na kadhalika. Kazi ni kubwa. Tutakapoanza lockdown ikiisha, tutakuwa tuna shughuli kama alivyofundisha katibu kwamba askofu sio hapa tu, lazima tukubali kwamba tutakuwa tunaenda duniani. Tunaenda duniani, tutakuwa si watu wa kuonekana tu sehemu moja. Utamtabili askofu atapatikana wapi wakati huu? Amen. Maana kilio cha nje ni kikubwa kuliko maelezo. Ni maombi yetu corona ifirie mbali, ipotelee mbali. Iwe kama Tanzania ambavyo hatuna corona, tunadunda huko nako, na waombea Mungu awatoe corona, muwe huru katika jina la Yesu. Vema, wakati ule wa semina tumekuwa tuna watu wanaotufuatilia sana. Wangapi wanakumbuka masomo ya semina matano? Unaweza kusimama ukataja yote hapa? Yupo mtu namna hiyo hapa? Haya, ukibahatika sana utataja moja tu, na hapo umetia bidii kweli. Sasa kuna watu wanatufuatilia Kongo Kinshasa. Kongo Kinshasa, nafikiri jua linasumbua sana hapo juu. Kongo Kinshasa tuna watu wanatufuatilia, wana Wanaelewa zaidi kuliko sisi ambao tuko hapa tunavyoelewa. Kwa hiyo wanaelewa sana kuliko sisi ambavyo tunaelewa. Hebu msikilize mmoja tu hapa, nataka kumsikilize mmoja tu hapa ambavyo amekuwa akifuatilia na uelewa wake ukiwa juu sana katika vipindi hivi. Tutamsikiliza huyu anaitwa Zainabu, ni mtumishi wa Mungu kule Kinshasa, naye amekuwa akitamani kanisa hili liingie kule Kongo. Anaitwa Zainabu, anaitwa Zwena. Hebu tuone. Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Amen. Anaitwa Zainabu Kongo. Msikize yeye, anatupa changamoto sisi ambao tunasikiliza direct kutoka madhabahuni, na yeye akiwa umbali huo, lakini anaelewa kuliko tunavyoelewa. Na ngoja kidogo. Endelea kupiga makofi kidogo. Haya, amen.
Asante sana baba, mimi nashukuru sana. Hiyo siku kabisa nitamuona, ndakuwa. Halo baba, jambo jambo baba yangu. Pole sana baba, pole kabisa kwa kazi kubwa yenye unatumika mwa hii semina. Mungu akuwezeshe kabisa, Mungu akuzidishie nguvu. Mungu aendelee kukutia nguvu kabisa. Unatumika kazi kwa kweli. Mungu asifiwe sana. Na aendelee tu kukuwezesha na kukutia nguvu. Semina ilipitikana vizuri sana, nilifata kabisa. Tulikuwa pamoja tangia mwanzo mpaka gisi semina yote iliisha. Tulifata somo ya siku tulianza ilikuwa kulamba maji kama mbwa. Tulifata kabisa kabisa, kasikia mafundisho kweli. Ya pili ilikuwa hata huyo uliye naye sio mkeo. Ile somo ilikuwa upanga kabisa mkali, ilikuwa mpanga ya kukata maneno kabisa yenye ilikuwa mwa ile somo. Ilikuwa ya ajabu sana. Mungu asifiwe sana na Mungu aendelee kufunulia mengi zaidi kabisa. Nilibarikiwa kiroho sana. Somo ya tatu ilikuwa kuhesabu siku za maisha yako, ndio ilikuwa ya siku ya tatu. Nayo ilikuwa kabisa kitu yenye mafundisho kabisa, nilifata nikasikia kubarikiwa sana sana sana. Mungu aendelee kukutia nguvu, Mungu aendelee kukuwezesha. Uko na kazi kubwa sana, uko na kazi kubwa sana sana sana. Ya kufata ilikuwa umekuwa mzima, usitende dhambi tena Yote nilifata kabisa. Ya kufata ilikuwa kuyavua mavazi ya Sauli.
Piga makofi wewe.
Nilifata yote
Amen. Amen.
na mimi nashukuru Mungu sana. Nilibarikiwa sana kiroho mpaka kwa saa hizi niko najisikia maisha yangu ya kiroho inabadilika kupitia mafundisho yenye nilipata kwa hii semina yenye inatoka kuisha. Asante sana baba, nilipenda tu nikupongeze na kushukuru sana kwa mafundisho. Ilinitia kitu kabisa ndani ya roho yangu, na niliona kweli ulitumika sana, na Mungu aendelee kukutia nguvu juu sio jambo jepesi, ni kwa uwezo wa Mungu tu njo atakuwezesha. Kweli Kanani inalomba kuongezeka, sawa vile gisi maneno yenye ilisemeka pale ni kweli, ile jengo inalomba kabisa kupanuka. Niliona tulikuwa nafata kwenye YouTube, batu balikuwa wengi sana, benye balikuwa nje ni bengi sana. Basi baba, aksanti, nilitaka tu nikusalimie, salamu zangu zikufikie, na mimi nasema aksanti sana kwa mafundisho. Semina ilipitika vizuri, niliona ufungulivu, watu walifunguliwa, wachawi walitubu pale na kuacha uchawi, wagonjwa walipona pale pale, bababa bote benye balikuwa nakosewa na nguvu za kiume bote balirudia kuwa tena banaume, nguvu zikawarudilia na mengi sana. Na shi bengine tutaendelea kupata, tutaendelea kufunguliwa. Nadhani hii masiku yote itakuwa tu ni maushuhuda, tunachunga sasa maushuhuda tu, maushuhuda mambo yenye Mungu iko anatutendea na yenye atatutendea. Asante sana baba, salamu kwa mama, na shukuru sana. Jioni.
Makofi na vigelegele. Umemsikia huyu? Ana pointi kama 5 hivi kwa haraka haraka kama unaweza kuzifuatilia, lakini kubwa amezungumzia upanuzi. Upanuzi wa jengo ameuona na amesema yuko tayari kuchanga na wengine kabla ya Disemba tuwe tumepanua hapa. Inawezekana? Kwa hiyo kuanzia leo mbegu ile itakayokuwa tunaiweka hapa itakuwa ni kwa ajili ya upanuzi wa jengo, ikiwa ni mambo ya awali tu kabla hatujaja kwenye nadhiri zenyewe. Lakini tutaanza kwa kuweka. Kwa hiyo unapotoa mbegu ile mwishoni, waza ya kwamba inaenda kwenye Kemi, anapozikusanya ajue alike daftari ni kwa ajili ya ujenzi wa upanuzi wa jengo. Tumedhamiria jambo hili litawezekana. Tunahitaji kulipa kile kiwanja, tutakilipa, na mbele wale tutawatoa hapa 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 hapa. Kishao itakuwa Kanani Village. Itakuwa ni kijiji cha Kanani. Tunataka siku za usoni tutajenga vyoo na vyumba vizuri tu ambavyo vitakuwa na ni self contained, ambavyo vitakuwa na vyoo ndani. Kila askofu, mchungaji yoyote anayetoka nje atakodi hivyo vyumba na kukaa humo, ili anakuwa na maji ya kutosha, kila kitu kiko sawa sawa, ili ikifika saa ya kuamka kuomba anagongewa tu kwamba toka nje, toka nje, ni kwenda kuomba wote. Kwa hiyo kulala nyumbani kutakuwa hakuko, maana tutakuwa na majengo mengi ya kutosha. Jambo hilo linawezekana. Wangapi wanasema linawezekana?
Mshike jirani yako mwambie give it will be given. Aha. Kwa hiyo ukitoa, ukitoa, ukitoa ndipo utapewa na wewe. Unanisikia kwa YouTube, tuna shughuli ya kupanua ujenzi hapa, tuna shughuli ya kujenga Dar es Salaam, yote yana mpaka Disemba tutakuwa tumeongeza ukumbi kama huu upande huu. Labda nirudi kwako, back to you, wewe unanitazama, labda iwe kwa YouTube. Hebu niambie masomo matano tuliojifunza. Ameyarudia huyu, nataka uyataje. Hebu nyosha mkono kama yamo kichwani. Yuko mmoja tu kule kwa mbali. Yaani hata amesahau. Huyu ameyashika yote mpaka karudi tena kaniuliza tena, amini kayazungumza yote vizuri. Nani anaweza kuyazungumza bila kusoma? Ya mtu kichwani. Somo la kwanza, 2, 3. Hebu nyosha mkono nione. Ndio Onesimo. Onesimo ni nani? Onesimo, haya zungumza. Hebu washe mic.
Somo la kwanza lilikuwa linahusu kwamba maji kama mbwa. Somo la pili, hata uliye naye leo. Somo la tatu ilikuwa ni mti wa mharadali. Somo la nne, kuyavua magamba ya Sayuni. Na somo lingine ilikuwa ni umekuwa usitende dhambi tena.
Ameyataja vizuri? Hebu mpe mic huyu dada arudie huko, dada mmoja wapo. Huyu amejitahidi sana, Onesimo, makofi kwa ajili yake. Dada yote huko?
Somo la kwanza, kulamba maji kama mbwa. Somo la pili, hata uliye naye sio mkeo. Somo la tatu, kuhesabu siku zako. Somo la nne, umekuwa mzima usitende dhambi tena. Somo la tano, kuyavua mavazi ya Sauli.
Asante. Mti wa mharadali tulijifunza nini? Sasa mbona akisema masomo yote yako matano lakini hautujifunza sita? Labda tulijifunza sita. Hebu rudia tena utigete.
Mimi nakumbuka siku moja ndo ulifundisha masomo mawili kwamba asubuhi alafu na baadaye.
Kwa hiyo tunayo sita kumbe. Asante sana. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa jioni hii ambayo umetupa ili tuweze kusikia kutoka kwako. Mbariki anayesikia kwa YouTube au anayesikia moja kwa moja kutoka madhabahuni. Baraka zako zimtembelee, adui ashindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu leo lina kichwa kuamka kwa walalao mavumbini. Kuamshwa kwa walalao mavumbini. Kuamshwa kwa walalao mavumbini. Danieli sura 12, neno la Mungu linasema hivi.
Wakati tunaendelea, wako wanaofuatilia kwa YouTube wamejitahidi kujibu wao nao pia. Yuko Mtati na Alfaxad Mgisha anasema umekuwa mzima usitende dhambi, somo la kwanza. Kulamba maji kama umbo, somo la pili. Mtati na huyo huyo Mtati na anaendelea kuyavua mavazi ya Sauli. Mtati na anaendelea uliye naye sio mke wako. Naye amejitahidi kujibu. Makofi kwa ajili ya Mtati na huyo amejitahidi kujibu. Tuko pamoja. Ndio. Somo letu lina kichwa KUAMSHWA KWA WALALAO MAVUMBINI. Kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili mpaka wa tatu. Daniel 12:1 mpaka 3. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Tuseme wote, wengi kati ya hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Ndio, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele na milele. Biblia inazungumza kwamba wakati huu Danieli anaonyeshwa maono ya wakati mrefu sana ujao, ambayo wakati mwingine hakuyaelewa yana maana gani. Lakini Yesu alikuwa anajua mwanzo mpaka mwisho wa kile anachozungumza. Anawaambia siku za mwisho zikifika, ambazo tunaishi sisi. Daniel hakuziishi siku za mwisho hizi, alikuwa anazisoma tu, anasikia tu, lakini sisi tunaziishi siku za mwisho. Tunaelewa vizuri zaidi kuliko Daniel alivyokuwa anaelewa. Nyakati hizo kuelewa ilihitaji ufunuo, ilihitaji mafunuo, maono, ndoto ili kuelewa jambo. Na ndio maana Mungu nyakati hizo alikuwa anasema na watu wengi kwa njia ya ndoto na maono, kwa sababu neno lilikuwa halijafunuliwa. Angalia kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hesabu sura ya 12, Biblia inasema hivi, mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 7, anasema hivi: Kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwa hiyo kukiweko nabii nyakati hizo, Mungu alikuwa anasema nao kwa njia ya ndoto, maono. Vilikuwa vitu vingi sana. I mean, ndio ilikuwa njia pekee ya kumkaribia Mungu, mpaka uende kwa nabii akufunulie, akuambie mambo yatakayokuweko. Kwa hiyo neno lilikuwa adimu, lilikuwa halijajulikana kabisa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawamjui Mungu, hawajui anafanyaje kazi isipokuwa kwa njia ya ndoto au maono. Na ndio maana utaona Nyakati hizo hata Samueli wakati Mungu anamuita hakuna alichokuwa anajua, alihitaji kwenda kwa Eli ili kujua kwamba Mungu anamuita. Neno la Mungu lilikuwa adimu, lilikuwa halijafunuliwa kwetu. Kwa hiyo kila mtu alitenda vile anavyoona vema, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa. Angalia Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto wa Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Hebu tusome wote mstari wa kwanza huko. Aha, nyakati hizo hapakuwa na mafunuo dhahiri, neno la Mungu lilikuwa adimu. Kwa hiyo Mungu akitaka kusema na mfalme anamtumia nabii, akitaka kusema na Waisraeli anamtumia nabii. Wakienda vitani lazima waulize kwa Thumimu, kwa Urimu, na neno lilikuwa halijakamilika. Yesu alipokuja alikuja kukamilisha pale palipopungua. Alisema katika Mathayo, sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Kwa hiyo alipokuja alilifanya neno la Mungu litimie, kitabu kifungwe. Ndio maana anasema unabii umefungwa, nimemaliza sasa kukamilisha neno. Kwa hiyo siku za mwisho hahitaji sana kusema na mtu kwa njia ya ndoto wala maono, wala hakuna haja ya kwenda kwa mfalme kumwambia hiki hiki ama kile. Inatakiwa kila mtu ajue neno la Mungu, mfunuo wote, mambo yote yatakayokuweko, yaliyopita na yanayokuwapo yamewekwa kwenye vitabu, kwenye kitabu cha Mungu hiki. Kwa hiyo siku za mwisho anasema nasi kwa njia ya neno au kwa njia ya mwana. Angalia Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Unasikia, anasema na sisi katika, tunaposema mwana manake tunalisema neno la Mungu. Kwa hiyo leo Yesu ameshatupa mwongozo. Hiki ndio kitabu chake cha mbinguni. Akishatupa Biblia kama hii, kama inavyoonekana hapa kwangu ama kwako, tujue ya kwamba leo tunahitaji kujifunza neno zaidi kuliko kusikiliza manabii, kuliko kusikiliza ndoto. Ndoto zimebaki kwa shetani na manabii wake wa uongo. Wale kwa sababu hawana kitabu, hawana chochote, wao ndio wamebaki na vitu hivyo vya ndoto na waganga wa kienyeji, unabii, kubashiri, uchawi na vitu vingine vimebaki huko. Kwa hiyo ndio maana leo manabii wengi wa shetani unautoa ubashiri kanisani. Mitume wa ibilisi hawana neno. Mchungaji anaingia kanisani, huyo nabii hana neno, anasema ni saa ya unabii, maono, ubashiri. Anaanza kukwambia jina lako unaanza na A ama unaanza na herufi K au unaanza na herufi yoyote ile. Mungu amenionyesha yeye zamani mlikuwa na babu, ulikuwa na bibi, ulikuwa na nani. Anakuonyesha mambo ya makaburini, mambo ya miaka 20 iliyopita. Hivyo vimeachwa kwa manabii wa uongo. Kwa hiyo kama nia yako ni kwenda mbinguni, utakiwi kusali ama kuwekwa kwa hao wanaobashiri na kutoa unabii. Kimbia. Tafuta mahali ambapo neno linahubiriwa. Yaani unafundishwa neno, njia ya kwenda mbinguni ni hii. Ili ufike mbinguni, jina lako lazima liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Ili ufike mbinguni lazima ukae kwenye viwango vya usafi na utakatifu kama hivi. Ili ufike mbinguni lazima uache uasherati, uache uzinzi, uache mke ambaye si kwako, uache makeup, uache wigi, ukae kama alivyo Sara. Ukutane na walimu ambao wanaijua kweli wakufundishe. Ni jukumu lako kutafuta elimu ya kiroho kama unavyotafuta elimu ya kimwili. Unaweza ukaacha kumpeleka mwanao shule hii ya Kayumba, ukampeleka Uganda ili ajue English, ajue masomo kadha wa kadha. Gharama ya kumpeleka mtoto Uganda obvious ni kubwa kuliko kumsomesha shule ya Kanumba, sio Kayumba, ambayo ni karibu na wewe. Mtu anatoa mtoto wake hapa anampeleka Bagamoyo, Dar es Salaam, wa Dar es Salaam anamleta huku Kaizilege, sijui Sima, sijui shule gani, kwa sababu ya quality ya elimu inayotolewa pale. Na mambo ya kiroho sio swala kwamba kanisa liko mlangoni ndio usalie hapo. Hata kama liko mbali, tafuta kama unatafuta elimu ya dunia katika jina la Yesu. Kama itakugharimu kutembea, tembea. Itakugharimu gharama, tafuta gharama hizo, uitafute elimu iliyo bora kuliko elimu ya dunia. Na tafuta walimu wako ambao watakufundisha quality, kitu ambacho neno ambalo lina viwango vya kwenda mbinguni. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo leo manabii wa uongo hawa ndio watabaki na vitu hivyo vya ubashiri ambavyo Mungu alizuia kwa watu waliookoka. Tusiende kubashiriwa, tusiende kuuliza kwa manabii hao, wala tusitafute pepo, mtu mwenye pepo wa utambuzi. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 tunasoma katika mstari ule wa 6, labda tutaanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 13, Biblia inasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako awafukuza mbele yako. Uwe, msome wote mstari wa 13. Ndiyo, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mambo ya ubashiri, mambo ya kupandisha pepo ni ya waganga wa. Kwa hiyo leo wachungaji nao wanafanya hayo hayo. Wanabashiri, wanaeleza kimetokea hivi na vile. Leo tusiende kwenye makanisa kama hayo, tutafute ubashiri. Mungu ametuzuia. Twende tufundishe neno ambalo litatupeleka mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Yanakuelea haya? Yanakuelea haya? Kwa hiyo Biblia kama imetuzuia sisi tusitafute watu wao, manabii hao, na wale hawana neno, wao wana maji, mafuta, anointing oil, anointing water, udongo, mchele, makorokoro hayo, wanafanana tu kama waganga wa, ingawa wanajiita kwa jina la Yesu, lakini kimsingi kama mtu una jicho zuri la kuona, unajua hawa ingawa wanashika Biblia wanasema ni wachungaji, si mitume waliotumwa na Mungu, bali ni mitume wa Ibilisi. Ibilisi naye ana mitume wake ambao anawatuma, wanafanana kama mitume wa kweli, lakini mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Angalia kitabu cha Wakorinto sura ya 11, inaeleza habari ya shetani anavyoweza kutuma manabii wa uongo, nao wakaweko katikati yetu, wakasumbua kanisa la Bwana. Na hawa manabii wa uongo leo wametabisha kanisa la Mungu sana, wametabisha watu. Imefika mahali hata wale wanaodhaniwa kuwa walokole wao nao wameingia kwenye mafuta, wameingia kwenye maji kwa kisingizio kwamba ni nguvu ya Mungu. Hakuna nguvu kama hiyo. Wakorinto wa pili sura 11.
Biblia inazungumza wazi kwamba tujihadhari na mitume wa uongo ambao watakuja kwetu, wanaonekana kama ni mitume wa Mungu, lakini ni mitume wa Ibilisi. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Ukisoma mstari wa Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa pili 11 mstari wa 13, labda tutaanza hapa. Ni sawa? Mstari wa ngapi? Wa 13. Hapana, Wakorintho wa pili. Niko Wakorintho nyingine kabisa, kumbe ndio tatizo. Mitume wa uongo. Angalia mstari wa 13, labda tuanze hapa. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kwa hiyo ukiona mtu anasema Bwana asifiwe, shalom, nimeokoka, sio swala la kumwamini. Ni Biblia inasema mchunguzeni kila roho. Ziko roho zingine zinatoka kuzimu, lakini watu hawazijui. Kwa hiyo ukishaokoka, kadri unavyolijua neno ndivyo unavyomjua mpinga Kristo. Kadri unavyolijua neno ndivyo unavyojua ukweli na uwazi. Lakini ujinga katika neno la Mungu ndio inayokufanya umpokee nabii wa shetani au ukidhania ni mtumishi wa Mungu. Amen. Ukijua noti halisi ya Tanzania ni rahisi kujua noti bandia. Ukijua dola halisi ya Marekani ni rahisi kujua dola bandia. Ujinga kutoka kujua dola halisi ya Marekani ni rahisi kupewa bandia ukidhania ni genuine. Usipojua dhahabu ya Tanzanite ni rahisi kuibiwa ukaambiwa hii ni Tanzanite, kwa sababu hujui halisi inakuwa na sifa zipi. Kwa hiyo Biblia inasema dhahabu hujaribiwa katika moto, ndipo uweza kuthibitika kwamba ni dhahabu. Kadri inavyochomwa ndivyo inavyong'aa zaidi. Baada ya kuyajua hayo, sasa tupige hatua, tuende kwenye somo letu, tuingie tena ndani zaidi. Biblia inasema Yesu atakapokuwa amefika mwisho wa kurudi duniani, kutakuwa na kunyakuliwa kwa kanisa. Parapanda italia, wale walio katika usafi na utakatifu watanyakuliwa, wataisikia sauti ya parapanda, watasikia sauti ya mlio huo, iwe usiku au mchana. Basi wale ambao wameandikwa kwenye kitabu cha uzima mpaka Yesu anakuja watakuwa na nafasi ya kunyakuliwa. Lakini kama utaisikia sauti hiyo, maana yake umeachwa. Lakini kama unataka kuingia mbinguni, lazima uache dhambi kabisa, utafute utakatifu. Maisha yetu yawe ya utakatifu, mawazo yetu yawe matakatifu, fikra zetu ziwe takatifu, tugeuzwe nia kabisa, tuwe ni watu ambao tunatarajia kwamba siku moja tutaenda mbinguni. Na kadri tunavyoona dunia inachafuka, ndipo sisi tunakaribia mwisho wetu wa kunyakuliwa. Ujinga juu ya somo hili ni rahisi mtu ukakuta amesinzia, amelala, anafikiri bado dunia ipo sana. Lakini kimsingi tumefikia ukingoni kabisa. Kama umeokoka, tafuta wokovu halisi wa kweli, dumu katika imani hiyo, tafuta wachungaji wanaofundisha kweli, ili usije ukafufuliwa kwa ajili ya aibu na kudharauliwa. Amen. Wakati huo Yesu atakapokuwa amerudi, atachukua walio watakatifu tu ambao hawana waa wala doa.
Kwa hiyo tunapozungumza utakatifu, unaanza kwenye mawazo. Mawazo yetu yawe matakatifu. Kusema kwetu kuwe kutakatifu. Matendo yetu yawe matakatifu. Kuvaa kwetu kuwe kutakatifu. Kuimba kwetu kuwe kila kitu kina namna ya kusema. Hata kusema kunahitaji useme, kuna misemo ya watakatifu. Huwezi kuwa umeokoka upo tu unazungumza mambo ya kisera, yo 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 yo, mambo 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 mambo, lugha za namna hiyo, mamala, namna hata ya matusi. Kuna mtu anaanza kwa kutukana kabla hajazungumza neno. Sifa yake ya kwanza ni kutukana, kudadeki, sijui nini. Misemo kama hiyo sio ya utakatifu. Amen. Mtu aliyeokoka maneno yake yatakuwa matakatifu, na namna ya kusema itakuwa maneno ambayo yanaeleweka. Hata namna ya kuvaa, kuna namna ya kuvaa. Sio kila vazi linafaa kwa mtu aliyeokoka. Inabidi kuvaa kwetu kuonyesha utakatifu. Yaani mavazi yetu yafiche uchi, yasionyeshe uchi kabisa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimshonea mavazi ya kuficha nini? Uchi. Ilikuwa jambo la kwanza, kwa sababu amejua mema na mabaya, afiche uchi. Kwa hiyo shetani yeye kazi yake ni kufichua uchi. Anajua kuchochea tamaa iliyo ndani mwetu. Ndani ya kila mwanadamu kuna tamaa. Kwa hiyo ile tamaa unaweza kuisaidia isichochewe kama mwanamke anavaa mavazi yanayostahili heshima. Lakini kama unavaa mavazi ambayo yanaacha mapaja nje, unaacha vitu vyako vyote nje, unavaa gauni ambayo ni transparent, inaonyesha underwear yako ya ndani, wengine hawavai underskirt ndani, anapita tu hivyo. Sasa ile unafanya wanaume kuchochea tamaa yao. Kwa hiyo unaleta makwazo kwa mtakatifu, unaleta makwazo kwa mtu aliyeokoka. Ulimwengu unaweza kuvaa hivyo, lakini kwa mtu aliyeokoka usivae hivyo. Mathayo 18 Biblia inazungumza. Mathayo sura 18 Biblia inazungumza, ole wake mtu aletaye mambo ya kukwaza. Mstari wa 6 mpaka wa 7. Bali atakayemkosesha mojawapo wadogo hawa waaminio, yafaa afungiwe shingoni jiwe la kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aletee jambo la kukosesha. Kwa hiyo utaona ulimwengu unaweza kuvaa mavazi hayo kwenye miziki, wakavaa hivyo kwenye mambo ya michezo ya TV, wakafanya jambo la kukosesha, kustimulate mwili, kuamsha hisia za mwili, wanaweza wakafanya hivyo. Ni ole wa ulimwengu kwenye TV, kwenye mambo kadha wa kadha, ni ole kwa mataifa, ni ole kwenye mambo ya maharusi, ni ole. Sasa mtakatifu itashangaza zaidi ikiwa mtu anaitwa mtakatifu naye anavaa mavazi ya kukosesha. Ni mwiko. Sisi lazima tuhakikishe nguo unayovaa, jiangalie kwenye kioo. Je, imebana mwili wako kiasi cha kuonyesha michirizi ya ndawa yako ya ndani? Je, ina namna fulani ya kuachia au ni namna gani? Angalia kila nguo, sio kila nguo dukani inafaa. Ziko nguo leo wanazivaa kwenye manyonyo tu, kote kuna baki uchi mtupu, na wanatembea hivyo hadharani, hakuna shida. Nimeenda Amerika, nimekuta mtu anatembea uchi tu, mtu amevaa kichupi tu cha ndani, ni kitu cha kawaida, wanazunguka tu barabarani, mitaani, na hawana habari wazungu. Hata wakija Zanzibar, wakija kwenye pwani yetu ya Dar es Salaam, wanakuwa hivyo. Lakini Biblia inasema ole kwa mtu aletee jambo la kukosesha. Kwa hiyo wako wachungaji wao wanafundisha tofauti na hivi. Wanasema mwanamke lazima ajipambe amvutie mume wake. Mwanamke lazima aweke makeup ili aweze kumvuta mume wake. Wanazungumza na kusema makeup sio tatizo. Wanazungumza na kusema ya kwamba kuvaa nguo fupi sio shida sana. Kama mtu amekuja kanisani ana shughuli zake, kwa nini akutazame wewe?
La, ndugu zangu, Biblia ikishazungumza imezungumza. Amen. Hatuikosoi Biblia. Mungu akosolewi. Akisema jambo hili, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, amemaliza. Amen. Hakuna amendment, hakuna namna yote kukaa kule vyuo mkataba au kuangalia katiba upya. Ni sisi kazi yetu ni Bwana wa majeshi asema kwenye uaskari. Ndio maana Biblia inamuita Bwana wa sifa za jeshi. Hatuoji. Afande akisema kazi yetu ni kutekeleza. Piga risasi, unafanya nini? Ukibishana unauawa wewe mwenyewe, unaonekana huna sifa za kuwa askari. Kwa hiyo Bwana wa majeshi akisema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, hatuna namna yote ya kujadili. Sasa mmoja anasema kuna nchi wanawake wanavaa suruali, kuna nchi wanaume wanavaa suruali, wanavaa sketi, kuna nchi watu ni tamaduni zao. Kumbuka hapa hatuzungumzi habari ya tamaduni za nchi, tunazungumza neno la Mungu. Kama ni utamaduni wao, taifa zima linaweza likakosea lote. Hujawahi kuona shule nzima ina fail, haitoi mtoto hata mmoja. Kwa hiyo huwezi kuniambia tamaduni za India basi kama ni tamaduni zao, kwa hiyo wakivaa suruali, kama mtu wa India hajakutana neno kama hili akakaa hivyo alivyo, anakwenda motoni. Ndio maana nchi zile za Kibudha tu hata Mungu hazimjui. Wako watu wachache sana wa India waliookoka, wale wakiokoka wanavaa sketi na gauni katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu, utaona nchi zingine kama Scotland wanavaa wanaume wanavaa sketi. Hizo ni tamaduni tu, lakini hapa tuzungumze habari za tamaduni. Hatudefend tamaduni, tunadefend neno la Mungu. Kwa hiyo kama huyo wa Scotland anavaa, mwanamume anavaa sketi, sio kwamba ametii maneno ya Mungu, ameasi. Kwa hiyo anakwenda motoni. Wale sio sempo zetu sisi. Mchungaji, ukifika mahali unachukua sempo kama hizo kuweka kwenye maneno ya Mungu, umeiacha kweli, mtumishi wa Mungu. Rudi kwenye kweli. Amen. Sisi Biblia inamuona ni Yesu aliwalaumu Mafarisayo kwa sababu anaiacha amri ya Mungu, wanashika mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo sisi hatushiki mapokeo ya nchi fulani, taifa fulani. Hiyo sio sempo zetu sisi. Mungu akisema kama China imekosea, nchi nzima nzima yote imekosea. Sio kitu cha kuangalia hapo. Angalia Marko 7. Marko 7. Kuna watu Mafarisayo waliliacha neno wakawa wanashika mapokeo tu basi. Wanasema mapokeo ya baba yetu ni haya, mapokeo ya wazee ni haya. Mchungaji ukiona anahimiza mapokeo, huyo ni mchungaji wa dini. Kimbia hapo ujue kweli haipo. Kwa hiyo ni rahisi kulinda dhambi kwa misingi ya taifa, desturi na mila. Aha. Labda tufanye hadithi kwa fupi, tutende mstari wa 8, wa 6, tuanze wa 6. Tumepata? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya ninyi. Mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Unasikia? Wanaacha amri ya Mungu, wanashika nini? Wanashika mila na desturi. Kwamba tamaduni, hatuzungumzi tamaduni hapa, tunasema neno. Ninarudia kama tunasema neno, sio tuzungumze habari ya tamaduni hapa. Kwa misingi hiyo, kuna namna ya kusema, namna ya kuvaa, lakini hata namna ya kuimba. Hatuwezi kuimba tu kama tunavyoimba kwenye dansi. Amen. Uimbaji wetu, ndio maana utaona hapa asilimia kubwa tunasimama tu tunapiga makofi katika uzuri wa utakatifu, katika maarifa tu ya lengo ni kumtukuza Mungu. Nyakati zile za nyuma hawakuwa wanacheza kabisa, kucheza kulikuja karibuni tu hapa.
Nyakati za nyuma ulikuwa ukiokoka kifo kinakukabili. Ulikuwa unapelekwa unafungwa, kina Sauli walikuwa wanawafunga walokole kwenda kuliwa na simba. Ulikuwa unafungwa, ukiokoka unahatarisha maisha ya familia yako. Kwa hiyo muda wa kwenda saluni haukuwepo, muda wa kucheza dansi haukuwepo. Watu walikuwa wanataka kusikia neno ambalo ni moto uliwapeleke mbinguni. Ndio maana hakukuwa na vitu vinavyoitwa saluni. Watu wote walikuwa wanakimbia porini, misituni huko, wanajificha kwenye mapango. Hali ilikuwa tete. Na wengi nyakati hizo waliamua kabisa kukaa katika viwango. Wengi walienda mbinguni kuliko leo. Leo tuna utajiri wa vyombo, maspika, madude dude haya. Tumehama kabisa kwenye kazi ya Mungu, tunaanza kucheza dansi kwenye kanisa. Ndio maana leo tunahangaika na saluni na makeup na kuweka nywele kichwani, kwa sababu wokovu ni kama show, ni kama fashion fulani tu. Mtu anaokoka abaki na suruali yake, mwanamke anaokoka abaki vile vile alivyo, lakini na mimi nimeokoka. Bwana asifiwe, tumsifu nani sijui, tumtendeleze, ni Kristo tumaini letu. Hapana, waweko watu ambao wataonyesha wokovu tofauti iliyopo kati aliyeokoka na asiyeokoka. Na ndio maana leo kanisa la leo kupeleka watu mbinguni ni shida. Kuna wakati makanisa yatafeli kutoa hata mtu mmoja wa kwenda mbinguni. Walikuwa wakijifurahisha tu katika dance na kwa kitambo, mwisho utakuta siku ya mwisho wanakataliwa kule mbinguni wasiende. Na ndio maana utaona design nyingi nyingi leo, Yesu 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 Yesu, sijui nani nani, hivyo ni vitu vya huko. Amen. Sisi tukiimba tunasifu tuna namna hiyo peke yake, tunanyoka tu hivyo. Hatutaki hata ukiona kiongozi wetu hapa anatupeleka huko ni kwa sababu hajui tu taratibu za hapa. Lakini swala muda tu atazijua. Kwa hiyo anavoenda vile Yesu Yesu kushoto kulia, tunaenda naye tu, lakini tunajua msingi inabidi uwe huu hapa ambao ataenda na ujua siku baada ya mwisho kabisa, akizama ndani na Kristo akiumbika kwa wingi ndani mwake, atakuwa mwalimu wa wengine katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa tunaimba tu kwa kupiga makofi hivi. Unajua ilitokana na nini? Ukiimba anataka watu waonekane wanapiga kelele sana, wanaruka sana, lakini kwenye uimbaji inabidi watu waingie rohoni zaidi. Yaani wafanye watu waingie rohoni zaidi, wamuone Mungu zaidi, walie. Ndio maana utaona walioleta dini hizi ilitoka Romani ikaja Lutherani. Watu wake Ruta walikuwa hakuna kusuka nywele, hakuna kucheza kanisani, hakuna makeup, hakuna chochote, walikuwa wanakutoa nje. Lakini lilivyochakachuka kanisa la Ruta, leo hii hakuna utaratibu hivyo. Wa vitabu vile walikuwa wakiimba tenzi za Yesu ni rafiki ye akae mbinguni omis. Unasikia? Tulikuwa tunaimba hivyo tu, tumekaa kwenye viti, tunaingia rohoni zaidi. Lakini leo sasa watu wameshachakachuka. Hata na namna ya kupiga mapigo kule, wamekuja sebene ya Kikongo, do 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 do. Huwezi kukaa tena kwenye kiti. Hata wimbo huu wa tenzi mtu anaucheza tu, Yesu ni hauchezeki, lakini mambo yame. Sasa asili ya tenzi za rohoni, Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike inazungumza tenzi asili yake ni wapi? Ni rohoni. Imbeni tenzi za rohoni mnapokuwa katika dhiki au shida. Biblia inatuhimiza kuimba tenzi za rohoni na sio kucheza sebene na chakacha. Ndio maana leo utaona hata nyimbo nyingi wanataalabu wanaibadilisha kuwa ni wimbo, sebene wanaibadilisha kuwa wimbo. Inafika mahali sio tu mapigo, lakini hata uchezaji wake ni kama wanaiga dunia, wanaiga wachezaji fulani, kiduku, wanaiga namna miguu, mapigo, wanaiga kuanzia vyombo mpaka kucheza, wanacheza vile vile tu kama ambavyo wanacheza wale walio mwilini.
Kwa hiyo sisi ambao ni watu wa rohoni sasa ni lazima tuhakikishe tunaimba katika uzuri wa utakatifu. Amen. Kuna mambo inabidi tuyaache kabisa yasiingie kwetu akatunajisi. Tunaiweka kushoto hata kama hayaonekani yana shida sana, lakini kuweka msingi imara lazima tuyaache. Kuwe na sera maalum ya kuyaacha mambo kama hayo. Mwenye masikio inatakiwa sura ya 3 wa Kolosai mstari Mungu anatutaka zaidi tukae kwenye neno zaidi. Leo nyimbo imekuwa kama burudani tu fulani hivi. Kwa hiyo wameingia, Daudi alicheza, Daudi alisifu, basi wakaenda wakapitiliza kabisa. Wakawa watu wake Daudi, kuna watu wa Mariamu, kuna watu wa Musa na kuna watu wa Yohana. Lakini hapa leo inabidi tuwe watu wa Yesu. Tumwache Musa, tumwache Daudi, tumwache Yohana. Watu wa Musa ni Wasabato, watu wa Daudi ni watu wanaocheza kanisani au ni watu wake nani? Na watu wa Mariamu unaona ambavyo wanahangaika na sanamu. Wanaambia Bikira Mariamu ufanye nini? Utuombee sisi wakosefu, kitu ambacho sio sahihi kabisa kibiblia. Lakini ni watu wa Mariamu, ni watu wa Musa, ni watu wa Daudi. Daudi, mtu wa Mariamu ukimsaisha wala haelewi. Anasema wewe unitoe hapa. Huyu ndio anatuombea, ni shida. Na mtu wa Daudi akamwambia acha kucheza, ni shida. Anasema Daudi alicheza. Daudi alicheza akakaa uchi. Kwa hiyo na wao wanafika mahali sasa watakaa uchi muda si mrefu ujao. Wameshaanza kukaa uchi. Kwa hiyo itabidi acheze mpaka mtu ajisanue ili uchi uonekane. Shetani atawapeleka huko kabisa. Ukienda kwa nabii wa uongo atasema piga wewe mpaka watu hawajakaa uchi, hatujaona hapa. Hatujamuona Daudi hapa. Viwango vya kucheza hatujavifikisha. Kwa hiyo tutafika mahali kanisani tutakuwa uchi. Wa Yesu, Yesu akucheza Biblia nzima, alikuja duniani, hatuna mahali popote panapoonyesha Yesu alifika mahali akamchezea Mungu. Hakuna. Ila tunaona tu aliimba basi. Lakini sasa hao wanaosema ni Yesu tumchezee Mungu, mboni huyu mwana wa Mungu akumchezea Mungu? Yesu akumchezea Mungu. Nyinyi kucheza mnakutoa wapi? Maana sempo yetu ni Yesu. Amen. Wakolosai 3 mstari wa 6 nitaanzia hapo. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nini? Yes, na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ndio, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo kumbe inabidi umshukuru, inabidi neno likae kwa wingi. Pale unapojihisi kuimba basi ziwe ni tenzi za rohoni na zaburi na nyimbo, lakini sio kwenda kusanua nguo zote ukaziacha wazi ukasema Daudi alicheza. Piga mstari hapo, andika hiyo Wakolosai ngapi hiyo? 3:16. 3:16 Wakolosai. Aha. Ndio, piga mstari hapo. Tunakwenda sasa kuangalia Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati, Biblia inatuagiza tusifu katika uzuri wa utakatifu. Mambo ya Nyakati, neno la Mungu linatuagiza, linatufundisha kumsifu Mungu, lakini kuna namna ya kumsifu Mungu. Angalia Biblia, upekue Biblia, usije ukadanganywa na hadithi za nyani na ngedere. Tunaangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 20. Biblia Iliweka utaratibu namna ya kumchezea Bwana, namna ya kumwimbia Bwana, sio vurugu mechi zinazoonekana leo. Tupate picha, twende Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari ule wa 21, mstari 20 21. Ndio. Piga mstari hapo kumwimbia Bwana. Mstari wa 21. Naye labda tuanze 20 mpaka 21. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kusema neno hilo ama kuwafundisha, na alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika nini? Katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Wakaanza watakaomwimbia Bwana katika kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo kuna namna ya kuimba mtu aliokoka, kuna namna ya kufanya kila kitu. Amen. Kwa hiyo kila kitu kina namna, kina utaratibu. Hakuna kitu ambacho hakina utaratibu. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbinguni lazima utafute viwango vya Mungu ili uvifikie. Kama unasikia neno ambalo liko chini ya kiwango, mafundisho manyonge, neno halina quality yoyote, lina quantity tu, lina wingi wa watu lakini halina quality, utakaa hapo, utapoteza muda wako, utajikuta huko motoni. Kama mtu ajui neno ataadhibiwa tu, pamoja na kwamba hakulijua lile neno, hakujua ya kwamba kitu hiki ni dhambi, hukumu haitamwacha. Amen. Hukumu. Kwa hiyo kutokujua sheria hakuwezi kumfanya mtu asihukumiwe. Mambo ya Walawi, kutokujua sheria hakuna kinga mahakamani. Ignorance of the law, there is no excuse in court. Kutokujua sheria hakutaleta msamaha wa aina yoyote katika hukumu. Mstari tunataka kupata neno exactly, yako maneno mengi hapa. Aha. Sawa, 5:17. 5:17 tusome.
Rudia loud and clear. Aha. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mmojawapo ambayo Bwana alizuia yasifanywe, ajapokuwa akuyajua, ni mwenye hatia hivyo, naye atachukua uovu wake. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema ili sikujua, mchungaji wetu hakufundisha, mimi nilikuwa nataka kwenda mbinguni lakini sikujua hivi ya kwamba wigi ni dhambi, ningejua Bwana nisingefanya. Atakufunulia andiko hili kwamba kama umefanya dhambi kwa kutokujua, hauna excuse aina yoyote, unapaswa kwenda motoni. Kwa hiyo ni jukumu lako kutafuta walimu, ujue neno, ujue sheria, uisome sheria, ujue. Ikiandikwa hapa usipite ukapita, unakukamata tu. Usipige hapa picha ni jeshini. Ukipiga unakwenda na maji. Usiibe kuku, wewe ukaiba akasema sikujua, nilikuwa nina njaa tu. Hakimu anavua miwani na kutandika miaka 3. Ni kweli? Kwa hiyo swala la kusema sijui, mimi sijui, mchungaji wetu akufundisha, kila mchungaji inabidi anapoenda kuwa mchungaji aijue kweli. Ukienda kuwa mchungaji na hujui la kufundisha ukawakosesha watu, wewe unaenda motoni na watu wako nao wanaenda motoni. Kwa hiyo hukumu yako inakuwa mara mbili zaidi, kwa sababu wale watu walikuja kwako lakini wewe hukujua kuwafundisha, ama ulijua kuwafundisha, ama mwenyewe hukujua, ulitaka tu kazi ya uchungaji bila kuwa na maarifa. Lazima kila mchungaji ajifunze vizuri, ajue vizuri, ajue kazi ya uchungaji. Unabeba lawama nzito, unatakiwa kuwa mchungaji mwenye quality ya kiwango cha uchungaji. Mwenye masikio. Kisha kuwa mchungaji lazima usome sana, ujitahidi sana kujua vitabu, kujua Biblia, kusikiliza, ili uweze kuhakikisha watu wa Mungu unaongoza katika viwango vinavyotakiwa. Lakini wachungaji wa leo, mtu akiwa mchungaji tu mara moja kichwa kinavimba, hataki kujifunza tena, aombi, afanye chochote, yuko tu amelala masaa 24, anakula sadaka za watu. Lakini ujue siku ya mwisho utapata nini? Utapata hatia wewe na watu wako. Tupige, tuendelee au tuishie hapa? Sogea mbele kidogo dakika 5. Kwa hiyo parapanda ikilia itawachukua watakatifu tu ambao wamelifuata neno lote, kama Kalebu na Joshua. Walimfuata Bwana kwa kila neno. Mungu akawaambia Kalebu na Joshua hawa wataingia Kanaani, lakini wengine wote watafia jangwani. Viwango vya Mungu viko juu sana. Viko juu sana. Viko juu sana. Kama viwango vya Ulaya viko juu, unapopeleka samaki au mboga inatakiwa umiti vile viwango vyao. Haitajalisha kama mtu hajamiti zile sifa za kupeleka samaki, alafu akawa samaki amebeba container 10 zikapimwa zikaonekana ziko contaminated, wanakurudisha na makontena yako. Haijalishi umelipa gharama kiasi gani, wao hawataangalia hivyo, wanakwambia tulitakiwa ufikie viwango vya hapa. Ni kweli? Kwa hiyo nimekosea kamoja haka, hamna. Ukipewa fomu ya kujaza benki, unaambiwa ujaze kila kipengele. Unaweza kujaza vyote vizuri, ukakosea kimoja, unapewa mkopo. Kamoja tu umekosea kamoja tu, wanakurudisha mpaka ukajaze yako. Unaenda kuomba visa Amerika, unapewa karatasi, unaambiwa ujaze kila kipengele. Huwezi kuruka ukasema utaenda, watakurudisha. Ni kweli? Sasa utasikia hata Vodacom wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Ukikosea chochote wao hawajali. Hebu kwa mifano midogo midogo hii, hebu fikirini mbinguni itakuwaje? Kweli Mungu atamvumilia mtu ambaye anasema Mungu nimefanya yote lakini nywele tu? Kweli kote imekamilika lakini haka tu. Mungu atakutoa usiende mbinguni. Lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Mwenye masikio mgeukie jirani yako mwambie, wewe unaelewa neno la Mungu au umekuja kwenye dini? Anasemaje? Anasemaje? Wewe unanitazama kwa YouTube, unaelewa neno la Mungu au upo kwenye dini tu?
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mwenye masikio na asikie neno hili ambayo Roho ayambia makanisa ya Bwana. Lakini sio hilo tu, ni muhimu kujua yule ambaye amekufa katika utakatifu, labda kabla Yesu hajaja akawa amekufa katika usafi na utakatifu, ameanguka na ndege, amekufa na gari, amegongwa na nyoka, ama homa imemchukua. Watu wa namna hii wako wengi, wameonewa, wamepigwa risasi, nyumba imeangukia, dhoruba ikawachukua, wakafa, lakini katika viwango vya Mungu nao watalala chini. Wote wa namna hii Yesu atakapokuja atawanyakua wote. Wale walio hai, walokole ambao kwenye viwango watasikia parapanda, na wale wa Mungu ambao wako kwenye viwango vya Mungu, anaitwa huyu ni mtakatifu wa Mungu, lile kaburi hata kama limebaki udongo tu litakusanywa, ili roho itakuja na mwili mwingine, na wenyewe tutageuzwa wote, tutabadilika mara moja, alafu tutakwenda katika parapanda ya mwisho kwa kuelekea mbinguni kwa sherehe kabambe katika jina la Yesu. Alafu wale wote waliodharau wokovu wakautukana, wakawa wameokoka lakini hawakumiti viwango vya Mungu, hao nao hawatanyakuliwa. Sasa siku ya mwisho kabisa kutakuwa na ufufuo wa mwisho ambapo kutakuwa na Bwana Yesu atakuwa amekalia kiti cha hukumu, ambapo kila mtu atafufuliwa kuanzia Adamu mpaka wakati huo. Tutakuwa na andamano kubwa kwenda mbinguni. Walio safi watakuwa ni wakati wa kwenda mbinguni, kukaa katika mbingu mpya na nchi mpya. Alafu wale waovu watafufuliwa kwenda katika ziwa la moto. Kwa hiyo wako watu watakuwa ni aibu kwao, wachungaji, watakatifu, mitume, itakuwa ni aibu kwao. Ufufuo wao utakuwa ni wa kuwapeleka kwenye ziwa la moto, wakati Mungu atakuwa anaonyesha matendo ya kila mtu. Alafu wale ambao wako safi watafufuliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni, kuingia katika sherehe ya milele na ufufuo bora, ufufuo mwenye haki. Kilio na majonzi havitasikika tena, itakuwa ni furaha isiyo na mwisho. Utajiri wa mtu aliyeokoka utakuwa mkubwa sana, hakuna mtu wa kumuondolea tena, itakuwa ni full shangwe, tunakaa kwa Yesu. Sasa hapo ndio kama kuna kucheza tutajua huko baada ya ushindi. Amen. Huwezi kucheza vitani wakati risasi zinarindima. Ukishashinda unaingia Uganda na kishindo, ndio unaona watu timu ikimaliza mpira ndio watu wanajimwaga kwenye uwanja. Sasa leo ni watu wanaseselebuka wakati risasi zinalindima. Ujue kwamba ni vipofu kiasi gani. Kwa hiyo sasa nyakati hizo wale watakatifu tukiwemo mimi na wewe, kama tutapata neema hiyo, tutakuwa ni full shangwe milele. Na ndio maana Biblia inasema mtu aliyeokoka ni tajiri. Tutaingia mbingu mpya, nchi mpya, mahali bora. Kila mtu ana nyumba yake, ana jumba lake, ana mahali pa kukaa, mambo safi, full shangwe. Hakuna kilio, ni furaha usiku na mchana, ni raha ambayo imekamilika. Raha za dunia huku zinaletwa na uzinzi, zinaletwa na pombe, zinaletwa na hela, zinaletwa na kile. Ukikosa vitu hivi unasikia uchungu ukiwa duniani. Sina hela, sina hiki, sina kile, unasikitika, unaumia. Ukilewa kidogo unapata furaha furaha ya muda, baada ya muda mateso yako yako pale pale. Kwa hiyo unalazimika kuwa addicted wa pombe kwa sababu ili upate furaha fulani hivi ambayo inaletwa na mirungi na madawa kulevya na bangi, ambayo ikiisha tu unakuwa arosto. Amen. Unamsikia mtu madawa anasema niko arosto, manake anahitaji umpe sindano, umpe kadonge ili achangamishe mwili wake. Kwa hiyo analazimika kuwa addicted wa mambo haya ili aendelee ku maintain ile hali ya kujisikia furaha. Lakini kwake aliyeingia mbinguni ni furaha ya milele. Na kwa hiyo asiyeokoka sasa, kama ni mama yetu, ni baba yetu, ni ndugu, ni mdogo wetu, ni dada yetu, ni ndugu yetu, ni jirani yetu, ni Kilio, ni umaskini. Hata kama huko alikuwa mbunge, alikuwa rais, alikuwa na cheo, alikuwa waziri, alikuwa anaonekana ana mansion duniani, ana nyumba ya kisasa, kule ni maskini, ameshaungua, amekuwa kama jivu, jicho limemtoka. Anatuonea shauku wa watu wa Mungu na kusema nyinyi mna akili sana kuliko sisi. Kwa hiyo wataanza kuhojiwa, wengi watasema huyu mtu wako kama angeniambia right nisingekuwa hapa. Huyu Fifi kama angeniambia nisingekuwa hapa. Huyu Jackie kama angenipigia simu kuniambia wokovu nisingekuwa hapa. Huyu Mringe Ketule kama angeniambia nisingekuwa hapa. Huyu Chance kama angeniambia nisingelikuwa hapa. Lakini sasa hawakusema, tutavishwa lawama. Neno litafunuliwa la Ezekiel kwamba nimwambie hapo mtu mbaya utakufa, wewe usimwambie, ataenda motoni, lakini damu yake nitaitaka. Kwa hiyo Biblia inasema lazima tujivue lawama, tuhubiri Injili, tuzungumze, tutumie message kuambia watu habari za wokovu, habari za semina, habari za Injili, tuwalipie, tusiwe wachoyo, tuwalipie watu nauli, tuwalete kanisani. Afadhali uende umgongee mtu akufukuze, inaweza kuwa kwako ni bora zaidi. Ya kwamba jirani nimwambie kile alinifukuza, zile rekodi zote zinarekodiwa wakati wa hukumu. Kumbuka kunakuwa na ushahidi. Kinachofanya kazi mahakamani ni ushahidi. Mtu afungwi bila kuwako na ushahidi. Hata kama umefanya kosa, kama hakuna mashahidi, hukumu haihukumiwi kabisa. Kwa hiyo hata kama mtu ukufanya kosa, kama hakuweko mashahidi wa uongo akakushuhudia, unafungwa. Kwa hiyo mahakamani kinachomata ni ushahidi. Ndio maana leo Mungu urekodi ushahidi wa kila mmoja mmoja. Kila unachokifanya kinarekodiwa, rekodi zako zote zipo. Kwa hiyo jirani akisema huyo hakuniambia, rekodi itachukuliwa, inaonekana ulimwambia lakini hakusikia. Amen. Lakini ikionekana ukumwambia kweli, ulikuwa unampita tu, unampa salamu, sasa Mungu itabidi akuchomoe kule uliko, kwa sababu uje ujibu mashtaka haya. Ndio maana tunawajibika. Paulo mtume anasema ole wangu nisipohubiri Injili, maana nimewekewa sharti, ni lazima uhubiri Injili. Ndio maana tunalipa gharama kwenye radio hapa, kwa mfano kama hapa Kagera tunalipa radio KCR, radio Karagwe. Miaka imepita hivyo, tunalipa tu gharama. Kwa gharama zetu tunahubiri Injili ili siku ya mwisho wasije kutulaumu. Na ndio maana ukiona kitunga kinasema sadaka kwa ajili ya kuhubiri Injili, ujue ni hiyo. Unaweza leo ukashindwa kumwendea mtu wa Kachwamba, Kanywamagana, Burungi, Bwaitaka, Izigo, lakini kwa sadaka yako Injili itamfikia. Kwa ushuhuda wako unaoshuhudia hapa, mtu atafikiwa na Injili. Atafikiwa Kongo, atafikiwa Amerika, atafikiwa huko Bukavu. Sasa ukishindwa kutoa hata ushuhuda, unaogopa, unatetemeka. Ndugu zangu, tusiwe wajinga, tujue maandiko ya Mungu. Siku ya mwisho tutalaumiwa. Utaingia mbinguni mpaka wakishe uko blameless, yani usiyelaumika kabisa. Kwa hiyo Biblia inatuambia tuna wajibu wa kuhubiri. Tuna magari, tuna ma TV, tuna maspika, tuna hela, lakini tumetumia hela zetu vibaya kwa anasa, kwa kulipia tu maharusi, kwa kulipia tu ni watu fulani, kwa kununua tu viwanja. Tuna waste, tunatumia mali ya Mungu kwa udhalimu. Siku ya mwisho utatoa hesabu. Ni vema kila senti wakisha inafanya kazi ya Mungu, itakuwa bora kwako katika jina la Yesu. Leo ni watu wanahangaika tu na uponyaji hapa, nipone mchungaji, naumwa na mgongo, tumbo limetoboka, na sijui nina hemorrhoid, wanaita nini hivi? Hemorrhoid mnaita nini? Hemorrhoid inasema bawasiri, nyama zinatoka sehemu za siri. Oh mchungaji, nina hiki na kile. Wako tu wanatafuta uzima wa mwilini tu, muombee ndugu yangu apone, muombee mjomba wangu apone, mimi ninaumwa hapa, nina makohozi, nina kile. Wanahangaika na uzima huu, hawahangaiki na uzima ambao ni bora zaidi. Mungu atufungue macho leo katika jina la Yesu. Bora ukose mambo yote, lakini hangaika na uzima wa milele ambao ni bora zaidi. Bora ufe ukiwa maskini lakini unakaa na Yesu. Bora ufe ukiwa huna kitu, unaonekana hujajenga, huna chochote, lakini una kitu ambacho ni bora machoni pa Bwana. Mungu atufunulie macho, atusaidie. Kama tunaomba, tuombe kwa bidii. Kama tunatoa, tutoe kwa bidii. Kama tunafunga, funga kwa bidii, usingoje pongezi. Kama unaimba, imba kwa kumtumikia Mungu kwa bidii. Kama unashuti video, kwa jitihada, kwa nguvu, kwa kasi. Kila mmoja afanye kwa jitihada, usimwangalie mume wala mke. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe.
Usimtazame baba wala kumtazama mama. Kila mtu, kila roho itendayo dhambi itatoa hesabu. Kwa misingi hiyo, ndani ya nyumba Biblia inasema mke atanyakuliwa, mume ataachwa. Mume atanyakuliwa, mke. Kila mtu atabeba furushi lake, atabeba mzigo wake. Hapa ni swala, wakati umeisha, tumekaribia ukingoni, kila mtu apambane na maisha yake katika jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu, sijaacha kuambia maneno yote ya kweli nimewafundisha. Iwe kwa radio, iwe kwa YouTube, iwe kokote, nimesema kweli yote bila kujali masi, bila nimehatarisha uhai wangu, lakini nikaisema kweli. Kama nitatukanwa, kama nitanyimwa hela, lakini nitaizungumza iliyo kweli kwa gharama yoyote. Miaka yangu yote mpaka leo ninaizungumza kweli. Sikuelezi tu habari ya kuombewa na kupona. Hivyo ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo binadamu hangaika navyo, nipone nipone. Uponyaji ni kitu rahisi, kigumu ni kuingia katika uzima ule wa milele. Mshike jirani yako, mwambie usikose mahali pale. Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Usinipite Mwokozi.
Unapodhuru wengine, usinipite. Yesu, yeah.
Za Bwana, mwambie Yesu nakushukuru kwa ajili ya mafunuo na neema hii ambayo umenipa nisikie maneno haya. Bwana nisaidie nikamilishe viwango, niwe na sifa, nisifute jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mungu nisaidie nikose yote, lakini nibaki na Yesu. Paza sauti yako. Kwako unayesikia radio hii, anayesema nawe ni Bishop Robert, na hii ni Kanani Bible Church Kishao. Kuanzia tarehe 14 na 15 Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi, Bishop Robert atakuwa na mkutano mkubwa katika viwanja vya Nyakaiga kanisani pale Bushangaro. Usikose hapo, walete wagonjwa, watu wa vijiji vyote vya kando kando na sehemu zingine. Nguvu ya Mungu itakuwa kipekee, vilema watatembea, viwete watatembea, viziwi watasikia na vipofu wataona, bila kutumia maji wala mafuta. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareth. Baada ya semina tu, sasa tunaunganisha mkutano mwingine, na usikose mahali pale katika jina la Yesu. Ndio. Amen. Lete picha zao, lete nguo, maombezi ni bure, hakuna pesa yoyote. Kumuona Askofu Robert ni bure, hakuna gharama yoyote. Nitakuweko pale Nyakaiga kwa siku mbili katika kanisa letu la Kanani pale Nyakaiga, karibu na mnara wa Vodacom. Usikose, ambia kila mmoja, habari zimfikie kila mmoja. Kanisa sema amen. Hallelujah. Ijumaa ijayo safari ni wapi? Wangapi tunaenda? Asante sana. Wewe nawe unanisikia kwa YouTube, ni wakati wako wa kuchangia, kazi inaendelea, ni moto moto moto, hakuna kulala. Tunapoenda Kongo Bukavu, mchungaji wetu yuko hapa. Ni gharama kubwa kuingia Kongo, sio kubwa sana. Gharama kubwa ipo kuingia mbinguni. Lakini Kongo hapo ni rahisi. Utalipa $50 kwa ajili ya kupata visa mpakani. Ile nchi haiko kwenye jumuiya ya East Africa, kwa hiyo ukienda Burundi hakuna visa, ukienda Uganda hakuna visa, Kenya hakuna visa. Lakini ile kwa sababu haipo kwenye umoja huo, unatakiwa kulipa visa $50, sawa sawa na 120,000. Visa tu hiyo. Utafute kile kikadi cha chanjo kile ambacho hapa kinapatikana kwa shilingi ngapi? 30,000 unakuwa nacho, alafu unapata hizi passport za kawaida. Kwa hiyo unaweza ukaisiasia gharama hapo ni shilingi ngapi. Alafu wakati wa kwenda itakuwa rahisi, tunatoka hapa asubuhi, jioni tunaingia Bukavu. Manake tunapita Rwanda. Ukipita Rwanda mara moja unaingia Rwanda mjini pale, sio mbali. Tayari umeshaingia mpakani kule. Ule mpaka unaitwaje? Ruzizi. Tayari umeingia Ruzizi kwenye boda ya Kongo na Tanzania na Rwanda. Masaa machache unakuwa umeingia Bukavu. Uko tayari? Kwa hiyo ni gharama unaweza ukazihisia kutokea sasa.